Ananisimamia ambaye ni B-Boy Beats. Yeah.
B-Boy Beats.
Yes.
So okay, mapokezi yako so far kwenye mziki wako unaonaje?
Mapokezi ni mazuri, yani I'm so happy.
Target tumezifikia?
Sijazifikia target zangu, sijazifikia, lakini kwa hii hatua ambayo nimefikia, I'm so happy.
Kuanzia ulivyoanza mpaka sasa hivi unaona kuna utofauti kidogo kwenye mziki?
Yeah, kuna utofauti.
Utofauti ni upi? Natamani nifahamu.
Utofauti ni kwamba kuanzia natoa nyimbo yangu ya Another Year last year 2024, watu walikuwa sasa, okay, huyu ni msanii, oh, ngoja basi tukae tumsikilize kwanza. Lakini sasa hivi watu sasa washaona yes, huyu anajua, ana kitu fulani anacho. Yeah.
Alright. Hivi nakukata kiasi gani? Yaani mtu, yani kukata kiasi gani mtu akisema kwamba unaimba kama mtu fulani au unaiga mziki wa watu fulani, inakukata au unaona tu ni shega, ni fresh tu?
Huwezi kumzuia mtu wa kusema kitu ambacho anakinanilia, anakiona yeye. Lakini ile kitu kwangu mimi sioni kama ni nzuri kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho mimi heavy nafanya. Mziki naofanya ni mimi, simuigi mtu yoyote, si sijui nifanye, this is my talent.
Unamjua Appy?
Yes.
Appy Music.
Yes, namfahamu.
Nimesikia kama unamuiga Appy Music, yani unamuiga the way anavyoimba.
Why?
Achana mambo ya kujibrand, lakini pia muonekano.
Yeah.
Ila unaiga ile sauti, unatamani ile sauti yani itoke.
Woo.
Kuna mtu ameniambia kwenye pita pita zangu huku, nikasema ngoja nikuulize hili swali.
Let me ask you, wewe unasikiaje?
Yes. Mimi nasikiaje?
Ehe.
Mimi sijui nasikiaje.
Wewe pia ni mwanamuziki, you know that.
Yes.
Yeah. Unasikiaje yani mimi na yeye tunafanana?
Na Appy?
Na yes.
Hapana, sidhani kama mnafanana.
Yes, that's it.
Lakini sasa kwa nini mpaka watu wanasema kwamba wewe unamuiga Appy Music? Yaani na kwa nini inakuja hivyo?
I think ni kwa sababu wao bado kichwani kwao bado mimi sijakaa sana. Ndio maana wanafikiria hivyo. Ila simuigi wala cha nini.
Alright.
Kwanza hapo muziki wake uko tofauti. Sauti yake iko totally iko tofauti na mimi.
No.
Yeah.
Okay, so tuongee sisi kama wanamuziki. Hivi inakukata kiasi gani kwamba unatoa ngoma kwa ukubwa huu hapa, alafu inapokelewa kwa udogo huu hapa? Unakuwa unajisikia?
Hizo ni changamoto za maisha. Ni changamoto. Kila mtu anapitia.
Unazikabili?
Unajua hata unavyorekodi nyimbo studio, unakuwa na vibe fulani kwamba nyimbo kali inaenda kutusua, hapa unatusua, yani ushamaliza ndugu. Lakini mwisho wa siku kuja kutoa nyimbo, he, unaona imeshakuwa bored. Kwa hiyo ni changamoto za maisha ambazo msanii unatakiwa kukubaliana nazo. Kuna yes na no.
Sawa sawa.
Spotlight.